Mchezo dhidi ya RS Berkane, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa saa 10 kamili katika siku ya Jumapili. Msikilizaji, maandalizi yanakwenda vizuri. Jana tumesikia hapa, asubuhi ya leo tumesikia wachezaji jinsi walivyojipanga, meneja wa habari na mawasiliano amezungumza pia, lakini leo ilikuwa, unaweza kusema ilikuwa ni zamu ya rais wa heshima wa klabu hiyo ambaye pia ni mwekezaji katika klabu ya Simba akiwa amewekeza takriban asilimia 49 dhidi ya 51 za wanachama wa klabu hiyo. Amepata nafasi ya kuzungumza kupitia mitandao ya kijamii, mtandao wake wa Instagram alikuwa live jioni ya leo na amezungumza masuala mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuelekea kwenye mchezo dhidi ya RS Berkane, akiwahimiza wachezaji kupambana zaidi, maana Simba ikifungwa siku zote inapopoteza mchezo basi yeye huwa anaugua kabisa.
Kwanza wachezaji mimi nawapenda sana. Mimi huwa kabla ya mechi najaribu kuwatafuta mmoja mmoja na watu message kuwaombea. Kwa hivyo tumtangulize Mwenyezi Mungu. Mimi na imani nao sana na nawapenda sana na watuletee furaha. Kwani unajua Simba kwanza, mimi mwenyewe naugua Simba isipofanya vizuri naugua kabisa, lakini pia nikiwafikiria Watanzania, mamilioni ya Watanzania ambao wanaipenda Simba wako wengi sana. Kwa hivyo tufikirie kwamba jamani, tunacheza maisha ya watu na furaha ya watu. Kwa hivyo na kuwafurahisha pia, Mungu pia anafurahi. Kwa hivyo naombea na nawatakia kila laheri, niko nyuma yao, basi inshallah tufanyikiwe.
Haya, anawaombea na yupo nyuma yao, basi insha Allah tuweze kufanikiwa. Ni maneno ya Mohamed Dewji, rais wa heshima wa klabu ya Simba. Lakini pia akazungumzia kuhusiana na swala la uzalendo pindi inapocheza timu ambayo inawakilisha taifa kama Simba wanavyowakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa, basi ni vyema zaidi mashabiki wote ama Watanzania wote tukaungana kuweza kuipa sapoti timu hiyo. Lakini licha ya kuipa sapoti, yeye anasema hata Yanga wangekuwa ndo wanacheza, basi yeye angekuwa tayari kabisa kuwapa sapoti kwa sababu yeye anaipenda Tanzania.
Timu pinzani ikicheza ndani tunashindana, tunazomeana. Hayo mambo ni ya kawaida kwenye mpira. Sio lazima kwamba sisi tunataka tu Simba ifanyikiwe, sisi tunataka pia Young Africans ifanyikiwe. Kwa nini mwisho wa yote, kwa nini Simba na Yanga wakifanikiwa, maanake Tanzania inafanikiwa, maanake timu yetu ya taifa inafanikiwa. Sisi kwenye maisha yetu tunataka tuone timu yetu ya taifa iqualify kwenye AFCON, iqualify kwenye kombe la dunia. Kwa hivyo lazima tuweke utaifa wetu mbele. Na mimi nawaambia kama mpenzi wa Simba ndaki ndaki ndaki, lakini Young Africans timu ya nje walikuwa wanacheza na timu ya Nigeria au timu gani, mimi ndani ya moyo wangu nilikuwa nataka wafanyikiwe wao, wafanye vizuri ili tuendelee kupata nafasi nyingi na timu nyingi ifanye vizuri. Mimi nakumbuka siku ile timu moja ya biashara hawajasafiri kwenda kucheza na timu ya Libya. Kumbuka mimi siku hiyo roho ilikuwa inaniuma sana. Imesema mimi nasema kwamba hapa nyumbani tunawafunga, imekuwaje kwamba hii timu isafiri? Hizi nafasi defend, na sio Simba tu, tunataka wote tuzidefend. Yaani kama tunapata nafasi nne, basi na wenzetu wengine pia wa defend hizo nafasi, ili mwaka ujao na ujao tuendelee na kushiriki mpaka hatimaye ile ndoto yetu ya kuwa machampions wa Afrika tufikishe.
Haya ni Mohamed Dewji huyo msikilizaji akizungumzia kuhusiana na swala la uzalendo. Lakini vipi kuhusiana na zoezi la uchangiaji wa kujenga uwanja wa klabu hiyo, limefikia wapi? Fedha bado zipo?
Watu wananiletea message kwamba watu wamechanga pesa, lakini pia lazima wajue kwamba shilingi ngapi zimefika. Mimi niwaambie kitu kimoja, zile pesa zote ambazo mmechanga, zile pesa nilishawaambia viongozi wa Simba kwamba hakuna mtu atagusa hizo hela. Kwa nini? Hizo hela ni ya watu, ni amana ya watu. Kwa hivyo hiyo msiwe na wasiwasi, lakini pia kwa ajili ya transparency na kwa ajili ya uwazi pia ni muhimu sana kwamba viongozi na watendaji pia watoe ripoti baada ya miezi miwili mitatu kwamba jamani, tumechanga Tumechangishana, tumefikia hapa na kadhalika na kadhalika. Lakini huu ni mjadala mkubwa, ni mzuri, lakini yani shabaha yetu iko pale pale.
Haya, shabaha yao ipo pale pale, na ameshawaambia pia viongozi wa timu hiyo kwamba fedha ile haitakiwi kutafunwa kwa aina yoyote ile. Kila mwezi watu wanaendelea kuchanga, na kila mwezi ama kila baada ya muda basi kwa namna moja ama nyingine wanaleta ripoti ya imefika shilingi ngapi. Lakini pia kwenye swala la usajili amezungumzia pia Mohamed Dewji amezungumzia pia swala la usajili kuhusu mchezaji Victorien Adebayor wa klabu ya US John. Amesema ni mchezaji mzuri, lakini yeye mwenyewe ana hamu ya kuja kucheza Simba. Kwa hiyo kamati ya usajili wameshaanza kuongea naye, na kama makubaliano yatafikiwa basi anaweza kucheza Simba msimu ujao. Huyo ni Victorien Adebayor ambaye huyu ni mfungaji bora wa muda wote wa klabu ya US John, lakini pia ni wa moto kwelikweli na ndio kwanza ana miaka 25. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji wazuri ambao ameonyesha kiwango kizuri kwenye michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho, lakini pia ni mmoja kati ya wachezaji muhimu sana katika kikosi cha US John ambacho kipo kundi moja na klabu ya Simba. Kwa hiyo anasema wameshaanza kuongea naye wale watu wa kamati ya usajili, na kama makubaliano yatafikiwa basi msimu ujao Victorien Adebayor kutoka US John anaweza akatua katika klabu ya Simba. Lakini kuhusiana na usajili wa Moses Phiri amesema Mzambia huyu anasema mambo ya usajili lazima yafanye kwa akili kubwa na kwa siri kubwa. Anasema naomba tumaini kwamba hao wachezaji tunawafuatilia kwa karibu, kwa hiyo muda ukifika tutawaambia. Huko ni kuhusiana na usajili wa Moses Phiri, msikilizaji.